Julio Kaisari alijibu kwa ufedhuli, na hili pia ilikuwa ni kosa la pili alichojibu kwamba mimi ndiyo ninachojua ninachofanya, bali nyinyi ni watazamaji tu. Hili ni kosa. Hivyo Julio Kaisari ikawa baadhi ya watu wengine tayari wanamuona kama ni msaliti baada ya kwenda kufanya muunganiko wa ndoa na yule Cleopatra. Na kilichokuja kuwachanganya zaidi watu wa Itali baada ya kuja kuambua Cleopatra ana ujauzito na ujauzito ule ulikuwa ni Julio Kaisari. Hilo jambo liliwauma zaidi baada ya kuona sasa tunataka tufanye muungano mwa watu tunaowatawala. Jambo hili ni gumu zaidi, na kisha mtu huyu tayari ashampa mimba mwanamke huyu, mtoto ambaye alikuwa akilelewa sehemu ya Egypt. Wataliano wakaona hii ni dharau iliyo ya mwisho. Hivyo siku ambayo hiyo ya mtu huyo Julio Kaisari